Kabla ya ligi kuanza, mashabiki wa klabu ya Manchester United walikuwa na matumaini makubwa sana na timu yao, wengi wakiamini watafanya vizuri msimu huu wa 24-25. Hayo yote yalikuja kutokana na usajili mkubwa waliofanya, na huenda ikawa ni timu kubwa kufanya usajili mkubwa kuliko zingine zote za nchini Uingereza zinazoshiriki ligi kuu soka nchini humo, yani EPL. Baada ya msimu kuanza tu, mchezo wa kwanza dhidi ya Fulham walishinda goli 1-0, lakini mchezo unaofuata wakachapika dhidi ya Brighton. Baadaye wakashinda goli 3-0 katika mchezo waliocheza na Southampton. Cha kushangaza ni kwamba michezo miwili ya ligi iliyofuata walipoteza yote, wakifungwa jumla ya goli 6, Liverpool wakifungwa 3 na Tottenham pia wakiwafunga goli 3, hivyo wakapoteza kwa jumla ya goli 6. Mpaka sasa kwenye uwanja wao wa Old Trafford OT wamefungwa jumla ya goli 6 na wao wamefunga goli 1 tu nyumbani. Kwa sasa Old Trafford imekuwa sehemu ya wapinzani kwenda kujichukulia pointi, kuchota tu, sio tena machinjioni kama ilivyokuwa zamani. Baada ya mchezo dhidi ya Tottenham, mashabiki walionyesha kukatishwa tamaa na matokeo ya timu hiyo, maana wengine walibaki tu uwanjani wakiwa wamekaa licha ya mchezo kumalizika. Wanahudhunika sana, walionekana wakisikitika na mwenendo mbovu wa timu yao, huku wakionekana kwamba wamekosa matumaini na timu yao. Hii inaashiria kuwa hawana tena matumaini na timu yao licha ya kucheza michezo 6 wakiwa na alama 7 pekee. Wape neno moja mashabiki wa Manchester United, waambie kuimba ni kupokezana. Walitesa sana enzi zao, sasa ni wakati wa wengine kutesa na kutamba mbele yao. Mimi ni Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu mashabiki wa Manchester United kubakia uwanjani. Yaani Manchester United imebaki jina tu, mashabiki huzuni tele. Nione kwenye comment maoni yako hapo, itakuwa swadakta sana.